Naam, Mashirima, kama ambavyo nasema ni shule tajika. Kwa sasa nipo hapa katika shule ya wavulana ya Starehe ambapo muda mfupi uliopita, kama ambavyo nikizungumza nawe dakika 5 hivi zilizopita, karatasi ya kwanza ya mitihani hiyo ambayo ilikuwa ya Kiingereza imekamilika. Wanafunzi wamechukua pumziko fupi kabla ya kurejelea karatasi ya pili ya Kiingereza. Tuseme kwamba yule mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini KNEC, Profesa George Magoha amezunguka katika shule tofauti na kumalizia hapa asubuhi na mapema majira ya saa 12 hivi. Tulianza naye katika eneo la Kamkunji ambapo aliongoza zile shughuli za kufungua container zilizokuwa na mitihani ya leo, mbali na kuhakikisha kwamba zimesambazwa na walimu wakuu tofauti wamezichukua karatasi hizo na kuzipeleka katika shule zao tofauti. Kwa hivyo Mashirima, ni kwamba ameweza kurejelea kauli mbili tatu hivi tofauti. Utakumbuka kwamba hapo jana kulikuwa na swala la visa vya kama vile wizi wa mitihani, kwamba kulikuwa na walimu fulani ambao walipiga ile tunasema ni photocopy ya mitihani fulani na kwenda kudurusu kama njia ya kutafuta majibu ya kuwaletea wanafunzi, lakini wakanaswa kabla ya kutekeleza hali hiyo katika maeneo ya Kisii na Kakamega. Mwenyekiti huyo wa baraza la mitihani nchini amerejelea kauli hiyo na kusema kwamba hawataruhusu kwa njia yoyote visa vyovyote vya mitihani kuibiwa kama ambavyo ilikuwa inashuhudiwa katika miaka ya awali. Kwa hivyo Mashirima, ikiwa ni siku ya pili ya mitihani hii ya KCSE ambapo wanafunzi zaidi ya 600,000 wanashiriki, ni kwamba karatasi ya kwanza hapa katika maeneo ya Nairobi na nyingi ya shule ambazo tumepitia asubuhi ya leo katika eneo la Nairobi na hasa hapa Eastleigh, ni kwamba mitihani hiyo inaendelea kwa njia shwari, na kama ambavyo nimekuambia ni muda mfupi sasa kabla ya wanafunzi kuingia darasani kushiriki karatasi ya English Paper 2 ambayo itakuwa ni ya mwisho kwa siku hii kabla tena ya kurejea kudurusu, ambapo kesho watajiandaa kuandika majibu ya mitihani ya Kiswahili na Kiswahili Paper 1 na Paper 2. Ni hali hiyo kutoka hapa shule ya upili ya wavulana ya Starehe. Mashirima, tutazidi kufuatilia labda kuona ni matukio yapi ambayo yanatukia kulingana na swala hili la mitihani ya KCSE. Kwako Mashirima.
Na asante sana Makori Ongechi hapo kutoka shule ya upili ya Starehe hapa jijini Nairobi, maeneo ya Eastleigh. Tukisalia tu na masuala ya elimu haswa KCSE, waziri wa elimu Amina Mohamed alifungua kontena ya mtihani huko Murang'a katika siku ya pili ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE. Baada ya hapo alizuru shule kadhaa.
System, formidable KNEC guidelines and security measures put in place over the year today helped to detect and nip in the bud attempts to smuggle foreign materials into two examination centers, one in Nyanza and another in Western region. At least 15 people, including center managers and invigilators of the two schools, were arrested and are in police custody arising from these two incidents that took place. No candidate has been exposed to any foreign material by the time we thwarted these ulterior motives. Two candidates, one from Murang'a and one from Nyamira, died on the first day of the KCSE examination in unfortunate circumstances. The Council wishes to send its sincere message of condolence to the affected families and friends. We advise parents, candidates, and other stakeholders not to be duped into engaging in any activities that will compromise the ability of our candidates to sit their exams in a fair and stable environment.